SNTV Online, huu ni wakati wetu.
Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Mjini Unguja umewaomba vijana wenzao kuweza kujitokeza kwa wingi ndani ya uwanja wa Amani katika fainali ya mashindano ya Green Cup ambayo yanayotarajiwa kuchezwa Disemba 5 mwaka huu. Yameelezwa hayo na Katibu Msaidizi Mkuu Idara ya Uhamasishaji na Chipukizi Tanzania. Akizungumza na waandishi wa habari huko ofisini kwake Gymkhana, amesema madhumuni ya kuanzishwa Green Cup ni kuiunga mkono juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na ile ya Tanzania kupambana na ugonjwa wa COVID-19 sambamba na kuibua vipaji kwa vijana wa Kizanzibari.
Leo tupo hapa kwa dhamira ya kuzungumzia swala zima iliyopo mbele yetu, hatua ya nusu fainali ya michuano ya Green Cup, ambapo kama tunavyofahamu michuano hii ilianza katika mikoa yote ya Tanzania na imejumuisha mpira wa miguu kwa vijana na netball kwa akina mama ama wasichana, ambapo awali ilianza hatua ya mtoano katika mikoa yote ya Tanzania, na hadi sasa kufikia hatua hii timu za mikoa zilizofuzu katika hatua ya nusu fainali kwa mpira wa miguu ni mkoa wa Magharibi na mkoa wa Morogoro, mkoa wa Pwani na mkoa wa Tabora. Ndugu waandishi wa habari, tunatarajia tarehe 5 ya mwezi huu wa 12 mwaka 2021, siku ya Jumapili, majira ya saa 8 mchana tutaanza nusu fainali zetu hizo mbili, lakini saa 8 mchana na hadi saa 12 jioni michezo yote miwili itakuwa imemalizika. Katika mchezo wa awali utakaofanyika katika kiwanja cha Amani, mchezo huu utachezwa saa 8 mchana kati ya mkoa wa Pwani na mkoa wa Tabora. Lakini saa 10 jioni siku hiyo hiyo katika kiwanja hicho hicho mkoa wa Magharibi ambao ni wakilishi pekee kwa Zanzibar watakutana na mkoa wa Morogoro. Mchezo wetu wa awali wa saa 8 tunatarajia kuwa mgeni rasmi ni Katibu Mkuu wa Umoja wa Vijana Taifa, na mchezo wetu wa pili utakutanisha timu ya mkoa wa Magharibi na mkoa wa Morogoro. Makamu wa Rais wa Zanzibar yeye ndiye anatarajiwa kuwa ni mgeni rasmi. Ndugu waandishi wa habari, ni madhumuni ya kuanzisha Green Cup kwa vijana wetu hawa wa umoja vijana wetu hawa ni kuunga mkono juhudi zinazochukuliwa na viongozi wetu wakuu wa serikali, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mwenyekiti ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, pamoja na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM, dhidi ya mapambano ya ugonjwa wa COVID-19. Kama tunavyojua, serikali zetu hizi zimekuwa zikichukua hatua mbalimbali kwa lengo la kuwakinga wananchi na maambukizi ya magonjwa na gonjwa hilo, ikiwa ni pamoja na utoaji wa chanjo bure kwa wananchi wote. Lakini pia tumeamua kuanzisha michezo hii kwa kuwa tunajua michezo inaimarisha afya na mwili sambamba na kuibua vipaji kwa vijana mbalimbali kujipatia ajira. Lakini pia kwa lengo la kudumisha muungano wetu ulioasisiwa na viongozi wetu hayati Mwalimu Nyerere na marehemu Amani Abedi Karume. Ndugu waandishi wa habari, wito wangu kwa vijana wenzangu na wananchi, asasi mbalimbali za kijamii, wadau wa michezo kwa ujumla kuhudhuria michuano hiyo na kwa hatua ya nusu fainali ya Green Cup Taifa ambapo itaenda kufanyika katika kiwanja cha Amani Stadium siku hiyo ya tarehe 5 kuanzia majira ya saa 8. Vijana mbalimbali twendeni tukajaze uwanja na hamasa kubwa, kiingilio ni bure.
Hamida Mohamed, SNTV, huu ni wakati wetu.
SNTV Online, huu ni wakati wetu.